Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa jina la Bwana libarikiwe milele na milele. Kwa muda huu, kwa uwezo wa Mungu Yesu Kristo tunamshukuru. Tunataka zungumzia kuhusu neno lake. Somo letu la leo litakuwa mambo yatakayokufanya usifike mbinguni, mambo ambayo yatakayokufanya usiende mbinguni, usimuone Mungu. Neno letu la leo itaanza katika Yohana wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu. Mtu anayeupenda ulimwengu, upendo wa Baba hauwezi kuwamo ndani yake. Vitu vyote vya ulimwengu, tamaa mbaya za mwili, vitu wanavyoviona watu na kuvitamani, majivuno yasababishwayo na mali, vyote hivyo havitoki kwa Baba, bali vyatoka kwa ulimwengu. Ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika unapita, lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Ndugu yangu, dada yangu, je, unafanya mambo yanayompendeza Mungu? Je, unafanya mapenzi ya Mungu? Kwa sababu mapenzi ya Mungu ndiyo atakayokufanya wewe uende mbinguni. Mapenzi ya Mungu ndiyo atakayokufanya wewe umuone Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linasema watakuwa ni wengi watakaosema, Bwana, Bwana, kwa jina lako tulifanya miujiza, kwa jina lako tulitoa pepo. Lakini Yesu atawaambia, siwajui nyinyi, ondokeni kwangu. Lakini alisema, yule atakayefanya mapenzi ya Baba yangu ndiye atakaye niona mimi. Je, katika maisha yako, je, unafanya mapenzi ya Mungu ili upate kumpendeza Mungu? Kwa sababu matendo yako hapa duniani, maisha yako hapa duniani ndiyo yatakuwa kielelezo huko mbinguni, ndiyo atakayokuonyesha, ndiyo atakayokufikiza mbinguni, wala jehanamu wala kuzimu. Ikiwa hapa duniani unaupenda ulimwengu kuliko kumpenda Mungu, ikiwa unaupenda ulimwengu kuliko Mungu, hayo hiyo upendo hapo ulimwengu, hayo mambo yapo ulimwengu unayopenda na kuyafanya ambayo haimpendezi Mungu wa mbinguni, hayo ndiyo atakayokufanya usiende mbinguni. Kwa sababu neno la Mungu linasema watakaomuona Bwana ni wale tu ambao wanaoishi katika maisha matakatifu. Lakini wale wazinzi, waovu, washerati, wenye usengenyaji, waongo, wale wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wenye watakaorithi ufalme wa mbinguni, wale watakaofika, watakaoenda mbinguni, ni wale tu ambao walikubali kuishi maisha matakatifu, walikubali kumpendeza Mungu wa mbinguni. Hao tu ndio watakaomuona Mungu wa mbinguni, kwa sababu walikubali kuishi maisha matakatifu, walikubali kuteswa kwa ajili ya Yesu. Lakini wewe unakataa kuteswa kwa ajili ya Yesu, unakataa kuishi maisha matakatifu, unapenda uwapendezeshe wanadamu kwa mapambo yako, kwa vipodozi vyako, kwa mavazi yako ya aibu. Unapenda tu uwapendezeshe watu. Uwe ambao unavaa haircut ili upate kuwapendeza wengine. Unayeishi katika maisha ya uzinzi, maisha ya usharati, maisha ya usengenyaji, maisha maovu ambayo hayampendezi Mungu. Hayo maisha ambayo unayofanya hapa duniani, hayo ndiyo yatakao kuwa kielelezo, hayo ndiyo yatakayo kuonyesha, hayo ndiyo yatakayo kufanya wewe uingie jehanamu, ambako ni utalia na kusaga meno, utalia na kusaga meno, hautapata msaada wala rehema. Lakini nakuja kukwambia na kushauri, huu muda ndio wako wa kutubu, ukingali uhai, ukingali unaishi, kwa sababu ukifa hutasamehewa tena. Ukifa hakuna tena msamaha wa Yesu. Yesu tu ndiye anayeokoa. Yesu Kristo tu ndiye Mwokozi. Tubu na uache dhambi, tubu na uokoke, tubu na uachane na uovu, uachane na uzinzi, uachane na manguo mabaya, uachane na vipodozi unavyofanya hivi ya kumchukiza Mungu, uachane na na denge na uachane na heka zote ambazo zisizompendeza Mungu. Achana na mambo ya kidunia, vitu wanavyoviona watu na kuvitamani, mavazi ambayo unayovaa ili upate kuwapendezesha wengine, mambo unayofanya ya kupendeza ili upate tu kupendezesha mwili wako. Haya yote hayampendezi Mungu, na haya yote ndiyo atakayokufanya wewe ukose mbingu. Lakini ukitaka kumpendeza Mungu, ukitaka kumuona Mungu, ukitaka kufika mbinguni, ni lazima hili neno la Mungu ulishike. Ni lazima neno la Mungu liwe ndani yako. Ni lazima watu wakuone na wajue kwamba wewe ni Kristo yuko ndani yako. Ni lazima uishi maisha matakatifu, uepukane na ulimwengu huu, uepukane na dhambi zote, ili upate kumpendeza Mungu. Kwa sababu watakaomuona Bwana ni wale tu ambao wanaishi maisha matakatifu. Mungu hakukuita hapa ewe dada, ewe kijana, ewe ndugu. Mungu hakukuita hapa ili upate kuishi maisha ya zinaa, ili upate kuishi maisha ya uongo, maisha ya uovu, maisha yasiyompendeza Mungu. Mungu hakukuita hapa ili upate kuishi maisha ambayo yanamchukiza Mungu. Mungu hakukuita hapa uishi maisha ya kidunia, uishi maisha kama ya watu ambao wasiomjua Mungu. Bali Mungu alikuita hapa kufanya nini? Mungu alikuita hapa upate kuishi maisha yanayompendeza, upate kuishi maisha matakatifu, upate kuishi maisha ambayo ni matakatifu na ambayo Yesu Kristo anayapenda. Kwa sababu Mungu, Yesu Kristo hapendezwi na uovu, wala Yesu Kristo hakae katika giza, hakae katika dhambi, hakae katika fasi ambako kuna uovu, bali anakaa pale ambapo ni patakatifu, kwa sababu alisema, kuweni watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu na hawezi kukaa mahali ambapo pasipo patakatifu, na wala hakuna kitu chochote kibaya au kiovu ambacho kitakachofika mbinguni. Ikiwa unataka kwenda mbinguni, achana na ulimwengu, achana na mambo yasiyompendeza Mungu. Tubu ikiwa unaona unatenda mabaya, acha haya mabaya na umrudie Yesu. Uzinzi unaoikaa ndani, unayekaa ndani, ule uzinzi unayedumu, ule uzinzi unaofuata, ule ndio utakao kubeba huko jehanamu. Ule uongo, usengenyaji, kuabudu sanamu, wetu ndio kwanza kusema wengine, wetu ndio kwanza kutenda dhambi, wetu ndio kwanza kukimbia kutenda dhambi. Hiyo dhambi unayoifanya hapa duniani ndiyo itakayo kubeba mahali pabaya, ndiyo itakayo kuzuia, ndiyo itakayo kuzuia kwenda mbinguni. Kwa sababu hiyo dhambi ambayo unaitenda hapa duniani ndiyo itakayo kuwa maisha yako. Utafika mbinguni na Mungu atakuonyesha maisha yako. Na ikiwa maisha yako yalikuwa tu ya kidunia, na Mungu atakwambia hakujui. Neno mbaya zaidi ni kwa Mungu akwambie, ni kwa Mungu aseme kwamba hakujui. Lakini jitahidi ili upate kumpendeza Mungu, ili siku ya mwisho katakapofika katika hukumu, Mungu aseme kwamba anakujua, aseme kwamba wewe ni mwanangu. Kubali kuacha dhambi, acha dhambi, acha uovu ambao wote unaojulikana, uovu ambao usiompendeza Mungu. Dhambi yoyote isiyomfurahisha Mungu, hiyo yote ni dhambi. Na hayo hiyo dhambi hiyo unayotenda, hiyo dhambi unayoifanya, hiyo ndiyo itakayokuzuia kwenda mbinguni. Kitu kitakachokuzuia kwenda mbinguni ni dhambi ya hapa duniani, ni mambo ya hapa duniani, ni matendo ya hapa duniani. Hayo matendo ndiyo yatakayokufanya usiende mbinguni. Acha dhambi na umrudie Bwana, kwa sababu Bwana yeye anaokoa. Bwana ni Mungu mwenye rehema na huruma. Yesu Kristo anakupenda na anataka wewe umrudie yeye, anataka ufanane naye, usifanane na watu wa kidunia, usitembee na watu wa kidunia, usiongee na watu wa kidunia ili upate kuwa wa kidunia, bali uwe mtakatifu, uwe msafi ndani na nje yako.
Yesu Kristo anarudi upesi. Je, Yesu atakukuta katika hayo mapambo? Je, Yesu atakukuta katika hiyo zinaa? Je, Yesu atakukuta katika hayo mavazi unayoyavaa ili upate kuwapendezesha wanadamu? Je, Yesu atakukuta katika hiyo dhambi unayoifanya ambayo unaifanya ili unaifanya ambayo inakupendeza wewe lakini haimpendezi Mungu? Je, Yesu atakukuta katika hiyo haircut unayoivaa, hiyo kwafi unayojitia? Je, Yesu atakukuta katika hiyo mambo unayofanya ambayo hayampendezi? Watakaonyakuliwa ni wale tu ambao wamekubali kuwa watakatifu, wamekubali kumpendeza Mungu. Hao pekee ndio watakaonyakuliwa. Lakini dhambi ndio itakayokuzuia, ndio itakuwa kizuizi. Dhambi ndio itakuwa kizuizi cha wewe kunyakuliwa. Dhambi itafanya wewe usinyakuliwe mbinguni. Lakini utakatifu unaodumu sasa, utakatifu ndio funguo, utakatifu ndio nguvu, utakatifu ndio itakao kufanya wewe ufike mbinguni kwa Mungu. Na utakatifu ni nini? Utakatifu ni kujiepusha na dhambi. Acha dhambi, utubu na umjue Bwana. Acha dhambi, acha dhambi, Yesu Kristo anarudi. Tubu sasa, tubu upate kumrudia Bwana, kwa maana Bwana yeye anaokoa. Bwana kwake yote yanawezekana. Dhambi ambayo imefanya wewe, dhambi ndiyo ambayo imefanya wewe usimuone Mungu, wala usijibiwe na Mungu, wala usione matendo makuu ya Bwana. Hiyo dhambi ndiyo inayokufanya wewe uishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Lakini ukiishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, naye Mungu ni mwaminifu, yeye hatakuacha bali atakusaidia. Mungu ni mwaminifu, yeye atakuwa pamoja nawe. Na hiyo siku ya mwisho utanyakuliwa, kwa sababu umekubali kujitesa kwa ajili ya Yesu, umekubali kuishi maisha matakatifu, umekubali kujitesa, kuachana na mambo yote ya kidunia. Kubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuwa Mkristo upate kumpendeza Mungu. Usio Mkristo wa jina tu, bali Mkristo ambaye unayejulikana mbele za Mungu. Jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima. Uwe na uhakika kwamba utamuona Mungu kupitia matendo yako na maisha yako na matendo unayofanya hapo duniani, kwa sababu hayo matendo ndiyo yatakayokufikisha mbinguni na hayo matendo ndiyo yatakayokufikisha kuzimu. Ikiwa ni matendo mazuri yanayompendeza Mungu, ikiwa ni maisha matakatifu, ikiwa ni maisha matakatifu, umekubali kuishi maisha matakatifu, hayo hiyo maisha matakatifu ndiyo itakayokufikisha mbinguni. Lakini hiyo dhambi unayoifanya, hiyo uovu unayokaa ndani yako, hiyo unayoifanya hiyo uovu hapo duniani, unapenda tu kuwafurahisha wanadamu wala si Mungu, unapenda tu kupendezesha mwili wako, hiyo dhambi ndiyo itakayokufikisha jehanamu, itakayokufikisha kuzimu. Kuzimu iko na mbinguni ipo. Yesu Kristo anarudi. Tubu na umrudie Bwana. Tubu na uache dhambi, ishi maisha matakatifu, kwa sababu hiyo maisha matakatifu ndiyo itakayo kufikiza mbinguni.